Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Thumma salatu wassalamu ala ashrafil mursalin sayyidina wa habibina wa maulana wa mu'azzamana wa mustafana Muhammad bin Abdillah sallallahu alayhi wasallama wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Amma ba'du, ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia
Ziada rehema mtukufu wa daraja bosi wa umma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, yeye na ali zake na sahaba zake wote kwa jumla, ila yaumi nalqah. Watukufu wa Islam, hakika ni siku ngumu, ni siku yenye majonzi kabisa kwa sisi muridi, lakini si kwa muridi tu, bali ni kwa Waislamu wote ulimwenguni kote, waliokuwa ni wanaume na wanawake. Lakini bali ninathubutu kusema ni huzuni hizi mpaka ujinini, huzuni zimetanda, dunia imegubikwa na kiza. Ni kwa jambo gani? Baada ya kuondokewa ni mpenzi wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wali min awliya illahi ta'ala, Sheikh Sharifu Saidina Uthman ibn Said Abdul Qadir radhiyallahu anhu. Bwana huyu ni miongoni mwa wapenzi wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na huyu bwana alipewa madaraka haya ya kuishika tarika na kuisimamia kwa mafundisho ya kitasawufu na kisheria tangu mwaka 2003 baada ya Sheikh Muhammad bin Nasr bin Abdullah al-Qadiri radhiallahu anhu Shafi'i kutawafu dunia. Watukufu wa Islam, Saidi Uthman bin Said Abdul Qadir radhiallahu anhu ni katika viumbe watukufu na ni katika mawalii wa Mungu wakubwa kabisa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yeye amejalia ili sisi kutaka kuipata pepo ni lazima kufata watu. Pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala haipatikani hivi hivi, ila mpaka ufate watu. Uwafate watu ndio kwanza uipate pepo. Si pepo unaipata kwa kufanya zile ibada za faradhi na sunna, hapana, isipokuwa mpaka uwafate watu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Surat Al-Fatiha, Bismillahir Rahmanir Rahim, Alhamdulillahi Rabbil Alamin, Arrahmanir Rahim, Maliki Yawmiddin, Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, Ihdina siratal mustaqim. Hapa ndo tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba ihdina siratal mustaqim, tunakuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala utuongoze katika njia iliyonyoka, siratal ladhina, njia ya wale ambao an'amta alaihim, wewe Mwenyezi Mungu umewaneemesha, ghairi maghdubi alaihim wala dhalin, amin, wala isije ikawa njia ya wale ambao wamepotea na kupotoka kabisa. Kwa hiyo ili sisi tuwajue hawa watu tutawajua kwa njia gani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema waman yuti Allah wa rasulahu ulaika ma'a alladhina an'ama Allahu minan nabiyina wasidiqina washuhadai wasalihina. Mwenye kumtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mwenye kumtii Bwana Mtume, kumfuata Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, huyu atakuwa pamoja na wale ambao an'ama Allahu, Mwenyezi Mungu amewaneemesha, minan nabiyina, miongoni mwa manabii, wasidiqina na maswahaba wale wasema kweli, wasidiqina, washuhadai na mashahidi. Shahidi si mpaka yule ambaye kafa kwa kutumia upanga akiwa vitani, lakini shahidi hata Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, ukitaka shahidi mpaka afe kwa upanga. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam hakufia vitani, kafia kitandani, lakini shahidi wa hapa ni yule aliyosimamia dini ya Mwenyezi Mungu kimadhubuti. Watukufu wa Islam, kwa kumfuata bwana huyu Sidi Uthmani, malezi yake yote aliyotufundisha mengi aliyotufundisha, lakini katutaka Sidi Uthmani radhiallahu anhu, na hayo kwayo katuachia sisi tushikamane, wala tukishikamana nayo kamwe hatuto.
Ni yapi hayo? Ni kuswali swala tano, kuswali swala tano kwa wakati na kuleta nyiradi zake tangu mwanzo wa nyiradi mpaka mwisho. Mlezi katoka kumaliza kuswali ishiraki, lakini swala ya duha asubuhi ni kuona kiasi gani shekhe akiitukuza swala ya duha na ishiraki. Watukufu Islam, siku moja Bwana Sidina Ali bin Abi Talib karramallahu wajhahu radhiallahu anhu, wakati anamzika Saidina Abdullah ibn Abbas, akasema wakati tusi lake liko mbele, yani jeneza liko mbele, akasema dhahaba nasu wa mata alkamalu, wameondoka watu na ukamilifu umeondoka. Wataswihu swarifu dahri aina rijali, na unapiga ukelele mbadiliko wa zama, wako wapi wanaume? Qum faandhiru, qum faandhiru.
Basi simameni muangalie kaifa tasiru ljibali, jinsi gani majabali yanavyoondoka. Majabali yaliyokusudiwa hapa ni wanazuoni kama hawa. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema la mautu alimu, kifo cha mwanachuoni, kufa kwa mwanachuoni ni jambo jepesi, aisaru inda Allah, mbele ya Mwenyezi Mungu kufa kwa mwanachuoni ni jambo jepesi kabisa, minal mauti alimu, kuliko anasema la mautul qabilu, kufa kwa kabila zima, kufa kwa kijiji, kufa kwa mji, watu wote kabila zima likaondoka, ni bora zaidi kuliko kufa kwa mwanachuoni. Akifa mwanachuoni mmoja, basi ni hasara kubwa kwetu. Watukufu wa Islam, tuangalie hili lililotokea, kuondokiwa ni mlezi wetu wa Tariqatul Qadiria, Uwesia, Said Uthman bin Said Abdul Qadir. Mimi binafsi kwa uoni wangu wa haraka haraka sijutii kule kuondoka kwake, kule kuondoka kwa Saidi, kwa sababu kila mmoja ataondoka kwa wakati wake, lakini ninajutia kwamba baada ya kuondoka yeye kutatokea nini. Lakini kinachotakiwa kwetu sisi muridi ni utulivu, ushikamano na kuwafuata wale viongozi wetu ambao kwamba mlezi viongozi hao kawaweka. Hapo baadaye tena tutaangalia kitu gani kinaendelea.